Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii tutaendelea nayo kuhakikisha kuwa tunakwenda kuokoa mpaka mtu wa mwisho. Tuendelee kuomba Mungu kwamba hao tunaookoa waendelee kuwa hai. Nikiwa hapo nimeona mtu ametoka na anasema wenzangu wako chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha walioko huko chini. Tunajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameanza utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu, lakini jitihada zetu ni kuhakikisha wanatoka wakiwa hai. Sasa ni kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo ambao wafanyabiashara ni miongoni mwenu na wanafamilia ambao ndugu zao walikuwa hapo kwenye hilo jengo au wako hapo kwenye hilo jengo kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea. Vyombo vya ulinzi, wizara mbalimbali ziko, viongozi, wawakilishi, mbunge na jumuiya yote ya Wanakariakoo, pokeeni salamu hizi za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Wakati vyombo vya ulinzi wa usalama vinaendelea na kazi hii, ni wasihi ndugu na jamaa na marafiki na pia jamii ya wafanyabiashara, muwe watulivu, kazi inaendelea. Turuhusu zaidi vyombo vya ulinzi kufanya kazi. Hatuzuii wananchi mmoja mmoja kuhakikisha kuweka ulinzi, kwa sababu pale kuna mali za watu. Ulinzi unahitajika na ni sisi wenyewe ndio tutakaolinda mali zile. Kwa hiyo tujitokeze katika kuhakikisha kwamba hakutoki kitu, lakini tuhakikishe tunasaidia kila ambacho majeshi yetu ya uokozi yanayohitaji kupata msaada kutoka kwenu. Endeleeni kujitokeza. Niwashukuru sana wananchi, tumewaona pia hata kwenye mitandao mmeshiriki vizuri sana kuanzia tukio lilipoanza ghafla asubuhi. Tumeona watu wakigonga ukuta ili kutoa watu wengine, lakini pia ambao walikuwa wanawaputua majeruhi. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo. Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara, ili pia warejee kwenye hali zao. Swala la ulinzi wa usalama hapa halina shaka, jeshi la polisi lipo, lakini pia jeshi la wananchi lipo, jeshi la wokovu lipo, na majeshi mengine yote ya wokovu yako hapa. Kwa kamanda wa kanda maalum, endelea kusimamia usalama wa wilaya hii, lakini uongozi wa eneo hili la masoko nao pia ushiriki kamilifu kuhakikisha kwamba mali za wajasiriamali wetu zinabaki kuwa salama. Zinaweza kuwa zimeharibika kwa sababu ya tukio, lakini zisiondolewe ondolewe. Tabia mlionyesha kuanzia asubuhi tunaiunga mkono ya utulivu, lakini kutoa msaada, lakini kutovamia mali. Kati ya mambo ambayo safari imeonyesha ukomavu mkubwa ni hilo. Wakati mwingine tunaona wasiopenda mabeba hukimbilia mali zaidi kuliko maisha ya watu, lakini toka tukio hili tumeona mmekimbilia maisha ya watu zaidi kuliko mali. Kwa hiyo hilo liendelee.
Pokeeni kwanza hiyo salamu za pole kutoka kwa rais wetu, lakini pia tumeenda ndani kuwaona wagonjwa. Tulikuwa na wagonjwa hapa kwa mujibu wa mkurugenzi wa hospitali 40 na hawa niliowaona ni 7. Nimepita kwa kila mmoja, namshukuru Mungu nimezungumza nao, wanazungumza wenyewe na kila mmoja anasema hali ni nzuri, lakini pia mkurugenzi na madaktari wanaendelea na tiba. Na uzuri sasa tumeunganisha nguvu, hospitali ya Aga Khan imeungana na Muhimbili kutoa huduma kwa majeruhi. Kwa tukiwa tunasubiri taarifa za mwisho kabisa na kazi inayofanywa na vyombo vya uokoaji, na wasihi Watanzania wenzangu tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuviombea vyombo hivi fanya kazi yake kwa umakini mkubwa, na tupate mafanikio ya kuwatoa ndugu zetu.